Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, natumai bukheri wa afya popote ulipo. Karibu katika habari za kijamii, ikiwa imegonga saa 2 kamili kanda za Afrika Mashariki. Wanasema kwamba samaki nyama gani nyama sona mkia. Nimeongea na mamwana mtoto akanirukia, utanitishaje nauli na chombo sijakiabiria. Na kabla nikupe kongole, hebu kwanza habari fuatilia, na kabla nikuambia asante kwa kuwa nasi, wacha tuweze kukupa habari kwa mukhtasari. Ajali ya barabarani yaua watu watatu. Ajira za watoto bado ni tatizo katika kukatisha haki zao. Babu mwenye miaka 102 ana watoto 60 na wajukuu wake 70 afungua shule yake. Bilioni 2 kutumika kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu cha afya. Gharama za juu intaneti nchini Uganda za wafungia wengine nje. Jengo la ghorofa 6 la poromoka nchini Kenya. Mafuriko yazidi kusomba nyumba za wakazi. Mjamzito achomwa mshale tumboni na mumewe kichanga chapona. Mwanaume afariki Magongo katika mkasa unaokisiwa ni hitilafu katika nyaya za stima. Usahihishaji wa KCSE kufanyika kwa wiki 2. Wakenya washauriwa kutumia baiskeli kama njia mbadala wa usafiri. Na basi tupate habari kwa ukamili. Watu watatu wakiwemo dereva na utingo wake wamefariki dunia baada ya gari kubwa la kusafirisha mafuta kufeli breki na kuligonga gari jingine katika kijiji cha Ibula wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kamanda wa polisi mkoani hapo Ulrich Matei amesema ajali hiyo ilihusisha gari aina ya Howo mali kampuni ya Camel Oil lililokuwa na tera lake lilikuwa linaelekea nchini Malawi. Imetoka Disemba tarehe 3 mwaka 2019 majira ya saa 10 asubuhi katika eneo la Kanyegele maarufu kama Airport, kata ya Kiwira wilayani Rungwe. Kamanda Matei amewataja waliopoteza maisha kuwa ni Frank Chota mwenye umri wa miaka 48 ambaye ni dereva wa gari la kusafirisha mafuta pamoja na utingo wa gari ya hilo aliyefahamika kwa jina moja la Silas, wote wakazi wa Morogoro. Mwingine ni Nelson Samson mwenye umri wa miaka 35 ambaye ni dereva wa gari ya kampuni ya Majira ya Rungwe Springs na mkazi wa Airport jijini Mbeya. Kwa mujibu wa Kamanda Matei, chanzo ya ajali hiyo ni hitilafu kwenye mfumo wa breki wa gari lenye tanki ya mafuta na kupelekea tairi moja la nyuma kushika moto na kwamba miili ya marehemu limehifadhiwa katika hospitali wilaya ya Rungwe Makandana. Halikadhalika, ajira ya watoto bado ni tatizo linalopelekea baadhi ya watoto kukosa haki ya elimu katika baadhi ya maeneo ya kisiwa cha Pemba, hasa katika maeneo ya visiwa vidogo vidogo vilivyozungukwa na bahari. Kisiwa Fundo, watoto wameshuhudiwa wakiwa katika harakati za kutafuta pesa, ilhali wakati huo wanapaswa kuwa katika skuli au madrasa kuendelea na masomo yao, ukizingatia pia kufanya kazi ngumu ngumu kwa watoto ni hatari katika afya zao. Kazi hiyo yote huifanya muda wa masomo, wakati wenzao wakiendelea kupata masomo yao madarasani. Kazi hizi kufanywa na watoto kisiwani humo si jambo la kushangaza, kwani imeshazoleka hata watoto wa kike pia nao hushiriki kufanya kazi hizo hizo. Amesema Amina kwamba nilizungumza na baadhi ya watoto hao, walinijibu kuwa wanafanya kazi na kama hakuna kazi ndio wanakwenda skulini na chuoni. Ipo haja ya serikali kupitia Wizara ya Elimu na wadau wengine kulitizama jambo hili kwa jicho la huruma ili kuepusha wimbi kubwa la watoto kukosa elimu pamoja na kurandaranda, pamoja na Kuandaa mikakati madhubuti itakayokomesha vitendo hivyo. Kwa uchache zaidi ya watoto 10 wanaonekana katika mitumbwi tofauti tofauti wakiendesha na kuelekea na kuteka maji makubwa kufanya kazi ya uvuvi wa samaki, wengine wakiogelea na wengine wakisafirisha watu. Kwingineko, mzee Meshuku Mapi Mukari almaarufu kama Mzee Laiboni kutoka mji wa kiufugaji mwenye umri wa miaka 102 na wake wapatao 8, zaidi ya watoto 60 na wajukuu zaidi ya 70, amesema kuwa licha ya kuwa na idadi kubwa ya watoto na watu nyumbani kwake, lakini wameweza kuishi kwa amani bila migongano aina yoyote. Mzee Laiboni, mkazi wa kijiji cha Esi Lalei wilayani Monduli mkoani Arusha, amesema kuwa amelazimika kufungua shule ambayo itaweza kuwa mkombozi kwa wajukuu zake na wale watoto wanaishi jirani la eneo hilo. Amesema kwamba mambo ambayo imechangia hamasa ya elimu katika jamii hiyo ya kifugaji ambayo kwa muda mrefu imekuwa nyuma katika masuala ya kielimu. Akizungumza na EATV, Mwalimu Abel Langa ambaye ni mmoja wa walimu katika shule iliyoanzishwa na Mzee Laiboni amesema mwitiko wa elimu katika jamii hiyo umeendelea kuwa mkubwa na hii imetoa hamasa kubwa ya elimu katika jamii hiyo. Aidha, katika hatua nyingine, familia ya Mzee Laiboni imeanza kufuata na kuabudu imani ya Kikristo na kuacha na baadhi ya mila potofu kama vile ukeketaji na unyanyasaji wa kijinsia. Na Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia imetoa kiasi cha bilioni shilingi 200 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ndaki za afya na sayansi shirikishi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam iliyopo Mbeya. Hayo yamesemwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alipofanya ziara katika ndaki hiyo jijini Mbeya Disemba tarehe 2 mwaka 2019. Ndalichako amesema ni vyema ujenzi wa chuo hicho kuanza mara moja baada ya kupata eneo ili kuondoa changamoto ya vyumba vya madarasa, kwani kwa sasa wanafunzi wamekuwa wengi katika ndaki hiyo, kwa hivyo kushindwa kutoa mafunzo kwa ufasaha. Ndalichako amesema serikali ya awamu ya 5 imefanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya na kujenga vituo vya afya na imeendelea kuimarisha hospitali za rufaa na zile za wilaya, hivyo uhitaji wa madaktari na kuweza kufanya kazi katika maeneo hayo kuweza kuongezeka. Uanzishaji wa ndaki hiyo katika hospitali ya rufaa Mbeya na mikakati mojawapo ya kuongeza fursa za utoaji shahada za udaktari na kwa watimu wenye ufaulu unawezesha kudahiliwa katika programu hiyo. Nikinukuu, na wahakikishieni kwamba serikali imeshaamua kuongeza nafasi za udahili katika programu ya afya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa Mbeya MCHAS, na pia katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Aidha, idadi ya wanaotumia mtandao nchini Uganda ilipungua kwa asilimia 30 mwaka 2018 baada ya serikali kuweza kuongeza kodi kwenye huduma za simu zinazotumia mitandao. Serikali ya Uganda iliweka kodi ya 1% kwa shughuli mbalimbali kama vile kutoa na kuweka pesa kwenye simu, ambayo iliongeza gharama kutoka 10% hadi 15%. Vile vile iliongeza kodi kwa ziada ya huduma 60 za Facebook, WhatsApp na Twitter ambayo ilichangia kwa kuwa shilingi 200 za Uganda kila siku. Kulingana na utafiti kuhusu huduma ya Regulatory Treatment of Over the Top Services, kodi ambayo imewekwa bila kuhusisha wananchi ama kufanya upelelezi kuhusu madhara yake. Hali hii imechangia katika watu wengi kuacha matumizi ya mitandao. Utafiti huu ulifanywa katika baadhi ya mataifa ya Afrika ikiwemo lile la Uganda. Matokeo ya utafiti huo yalitolewa na kampuni ya Mozilla iliyoshirikiana na Tume ya Umoja wa Afrika, yani African Union Commission AUC. Nikinukuu, hizi ni baadhi ya hatua ambazo Inachukua ambazo zinapunguza idadi ya watu wanaotumia mitandao badala ya kuongeza idadi hiyo, alisema mshauri wa sera wa Mozilla barani Afrika Bi Alice Munyua. Watafiti sasa wameshauri nchi za Afrika kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano ICT kukuza uchumi wa nchi. Kwingineko, ripoti nchini Kenya zinasema kuwa jengo la ghorofa 6 limeanguka katika eneo la Embakasi jijini Nairobi, huku watu kadhaa wakihofiwa kunaswa chini ya kifusi cha jengo hilo. Shughuli za uokoaji ziliendelea. Ripoti zinasema watu kadhaa wameokolewa na kukimbizwa hospitalini kwa ajili ya matibabu. Haijabainika kwa nini jengo hilo liliporomoka na ni watu wangapi wamekwama kwenye jengo hilo. Wenyeji wanadai kuwa huenda ikawa watu wengi wamekwama kwenye jengo hilo lenyewe liliporomoka mapema asubuhi na wakati huu shule zikiwa zimefungwa. Wenyeji walilaumu idara ya mipango ya ujenzi nchini kwa kutohakikisha majengo yalijengwa ni salama kwa kutumika. Wanadai kuwa idara hiyo imezembea katika kukagua usalama wa majengo hasa jijini Nairobi na hivyo kuacha watu katika hatari kubwa. Shughuli za uokoaji walionaswa kwenye jumba hilo zinaendelea huku magari ya kubeba wagonjwa yakiwa yamefika kutoa msaada wa dharura. Mkuu wa polisi Philip Ndolo amesema kuwa wanafanya kila wawezalo kuokoa watu walionaswa ndani. Hii si jengo la kwanza kuporomoka. Mwezi Septemba mwaka huu jengo la ghorofa moja la shule eneo la Dagoretti Nairobi liliporomoka na kuua wanafunzi 7 huku wengine 64 wakiwa wameachwa majeruhi. Mwaka 2015 jengo lingine la ghorofa 6 liliporomoka eneo la Huruma jijini Nairobi na kugharimu maisha ya watu. Serikali wakati huo ilianza ukaguzi wa majengo yote haswa ya makazi jijini Nairobi. Ripoti ya ukaguzi ilionyesha kuwa zaidi ya majengo 800 si salama na hivyo yalihitaji kubomolewa kwani hayakukidhi viwango vya ubora. Hata hivyo, shughuli hiyo ilisimamishwa baada ya serikali ikidai haikuwa na fedha ya kutosha kubomoa majengo yote hayo. Kwingineko, watu 7 walifariki katika visa tofauti tofauti kutokana na mvua inayoendelea. Wawili walipatikana wamefariki ndani ya mto Ngong jijini Nairobi, wawili katika kaunti ya Taita Taveta na watatu katika kaunti ya Makueni. Mwili wa mwanaume aliyogunduliwa na vijana waliokuwa wakiondoa taka zilizoziba daraja ya Kaiba Hazina mtaa wa mabanda wa Mukuru Kaiyaba eneo la bunge la Starehe. Katika kisa cha pili, mwili wa mwanamke ulipatikana ndani ya mto huo katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Ruben eneo la Embakasi Kusini. Kwingineko mamia ya watu walilazimika kulala kwa marafiki zao na majirani baada ya nyumba zao kusombwa na maji baada ya mto Ngong kuvunja kingo chake. Mitaa ya mabanda iliyoathirika zaidi ni pamoja na Mukuru Kibirira, Mukuru Commercial, Mukuru Fuata Nyayo, Mukuru Kenya Wine, Mukuru Mariguni, Mukuru Kaiyaba na Masai Village. Katika kaunti ya Taita Taveta, wakazi wawili wa kijiji cha Ghazi jana walikuwa wakiendelea kusaka mwili wa mtu mmoja kati ya wawili waliokuwa wamesombwa na mafuriko hayo. Katika kaunti ya Taita Taveta, wengine waliweza kusombwa na mafuriko hayo ni wawili na bado mwili wao zaweza kutafutwa. Mmoja wa wakazi hao Bi Sylvia Mwakuja alisema kuwa mwanamume huyo alibebwa na maji baada ya mto wa Mwakajo kufurika. Nikinukuu, walikuwa wakielekea nyumbani usiku wakiwa na mwenzake wawili katika kisa hicho kilipotokea, alisema. Wawili hao waliponea baada ya kunusurika kutoka kwa mto huo. Katika eneo la Udanyi, zaidi ya familia 41 zimesalia bado bila makao baada ya nyumba zao kuharibika na maporomoko ya udongo katika vijiji vitatu vya eneo hilo. Katika kaunti ya Makueni, kamishna Bwana Mohamed Maalim alisema wanaume watatu walifariki wikendi na kufikisha idadi ya waliouawa tangu mvua ianze kuwa 10. Nikinukuu, wengi waliozama maji walikuwa wakijaribu kuvuka mito iliyofurika.
Watatu wakiwemo watoto wa kike wa miaka 6 walikufa katika eneo la Kilungu, akasema. Wanaume wengine watatu walizungukwa na maji kutoka mto Athi unaopitia kijiji cha Yakivuti kwa siku ya tatu jana, huku wakiwa hawajaokolewa. Watatu hao Mutuka Tila, Mutei Kiambi na Muinde Kasu walizungukwa na maji Jumamosi mto Athi ulipofurika kwa ghafla. Hali kadhalika mwanamke mmoja mjauzito Sana Mohamed mwenye umri wa miaka 33 mkazi wa London, Uingereza ameuawa na mumeo kwa kuchomwa na mshale tumboni. Imeelezwa kuwa mwanaume aliyetambulika kwa jina moja la Ramonaj mwenye umri wa miaka 51 juzi alihukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kumchoma na mshale tumboni mkewe aliyekuwa na mimba ya miezi 9. Licha ya mama huyo kufariki, kwa bahati mzuri mtoto aliyekuwa tumboni alitoka salama baada ya madaktari kuokoa maisha yake. Imeelezwa kuwa wawili hao walikuwa wameachana na mwanamke huyo akaamua kuendelea na ukurasa mpya wa maisha na kubeba mimba ya mwanamume mwingine. Awali wawili hao walifunga ndoa wakiwa nchini kwao Mauritius. Wakati huo Sana alikuwa na umri wa miaka 16. Baadaye walizaa watoto, lakini ndoa yao haikuwa na amani, kwani mwanamume alikuwa anamnyanyasa mkewe hadi akaamua kumkimbia na kutaka talaka yake. Awali wawili hao walifunga ndoa nchini humo Mauritius, na baada ya kuweza kukimbiwa aliolewa na mwanamume mwingine ambaye waliishi kwa amani na upendo, lakini mume huyo wa zamani aliamua kurudi na kulipiza kisasi na cha kuwaacha na kuwaua wanandoa hao wapya licha ya kuishi vizuri na watoto wake. Imeeleza kuwa mwanamke huyo aliuawa mbele ya wanaye katika nyumba ya mumeo wake mpya Imtiaz Mohamed. Kwingineko, mwanaume aliyekuwa na umri wa miaka 34 kunradhi, kutoka Magongo kwa Hola mjini Mombasa amefariki baada ya kupigwa shoti ya stima. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi wa eneo bunge la Changamwe Isa Mohamed alisema marehemu Oscar Nyange alipigwa shoti na nyaya za kupitisha stima zilizokuwa zimekatika. Nikinukuu, muunganisho wa nyaya za stima katika chombo chake tunakisia ulikuwa na hitilafu. Hata hivyo bado tunachunguza kujua chanzo cha shoti hizo, akasema Bwana Mahmud. Marehemu ambaye alikuwa anaishi peke yake katika nyumba ya kulipia kodi anadhaniwa kuwa alikanyaga waya ya stima alipokuwa anajitayarisha mapema jana Jumatatu, alipokuwa anajitayarisha kwa Jumatatu kuelekea kazini. Kulingana na jirani yake Bi Fatma Shumar, alipokuwa ameendelea na shughuli zake alisikia uyende kutoka kwa chumba cha marehemu. Hata hivyo, juhudi zao za kumwokoa hazikufua dafu, kwani walipoingia ndani katika chumba hicho tayari Bwana Nyange alikuwa ameshaiaga dunia. Nikinukuu, hatujui ni nini kilichotokea. Tulisikia kelele, lakini kufika tukamkuta marehemu ameanguka chini. Tulipojaribu kumpatia huduma ya kwanza tulitambua tayari alikuwa shaaga dunia, Bi Shomar alieleza. Alirudi kusema Nyange alikuwa anaishi peke yake katika chumba hicho. Alielekea lawama kampuni ya kusambaza umeme nchini kwa kutozingatia jinsi nyaya za stima zinazounganishwa mashinani. Ameitaka kampuni hiyo iwe na yenye uangalifu na kushughulikia nyaya zilizo na tashwishi mara wanapofahamishwa na wakazi ili usalama uwepo. Kwingineko, walimu zaidi ya 26,000 wameanza kusahihisha mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE uliokamilika wiki iliyopita. Shughuli hiyo imefanyika katika vituo 20 jijini Nairobi na viungani mwake. Mchakato huo wa usahihishaji unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha majuma mawili yajayo. Usahihishaji huo ulianza rasmi Jumamosi na unafanyika kila siku kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 5 jioni. Wakuu wa kitengo cha usahihishaji na washirikishaji walikuwa wamekita kambi katika jiji la Nairobi wiki jana ili kufanya maandalizi kabambe kuhusu usahihishaji huo.
Walifanya maandalizi kabambe kuhusu namna ya kuendesha shughuli hiyo na kwa majuma mawili. Kwanza, walimu wasahihishaji walilazimika kufanya mtihani huo ili kupima kiwango chao cha uelewaji pana wa masomo watakayowajibika katika usahihishaji wao. Kulingana na Wizara ya Elimu, Profesa George Magoha, usahihishaji huo unatarajiwa kuwa na viwango vya juu sana, umakinifu na kuwa hakuna mwalimu atakayeruhusiwa kusahihisha swali zaidi ya moja katika somo husika. Nikinukuu, tunatilia maanani sana ukamilishaji wa shughuli hii kwa wakati kabla ya sherehe za Krismasi, amesema Profesa Magoha, akiongeza kwamba wataalamu wote wa teknolojia watatekelezwa jukumu muhimu katika wakati wa usahihishaji huo. Wakati wa usahihishaji, walimu huweka kwenye mapato 7 huku katika tapu likiwa na kiongozi, kila tapu likiwa na kiongozi wake. Kwa kila karatasi 10 ambazo husahihishwa, kiongozi huyo huchagua karatasi 2 na kuangalia iwapo zimesahihishwa kwa njia ya kitaalamu, na alama sahihi hutunukiwa kwa mtahiniwa. Mtihani wa KCSE ulianza Novemba tarehe 4 na kukamilika Novemba tarehe 27. Kwinginepo, Wakenya wameshauriwa kutumia njia mbadala usafiri wameshauriwa kutumia njia mbadala za usafiri ili kupunguza msongamano wa magari pamoja na kuimarisha afya zao. Njia hizi ni pamoja na kutembea, kwenda kwa miguu na kutumia baiskeli. Akizungumza jijini Nairobi, mkurugenzi mkuu wa UN Habitat Bi Maimuna Mohamed Sharifa alisema Wakenya wengi hupoteza wakati mwingi katika msongamano wa magari kila siku. Bi Sharifa alitaka serikali kutengeza nafasi salama barabarani za uendeshaji baiskeli ili kuwapa na watu nafasi ya kufika kazini mapema. Nikinukuu, jiji la Nairobi linaweza kuwa la kuvutia sana iwapo barabara zitakuwa salama na kwa uendeshaji baiskeli. Hali ya hewa ya Nairobi pia ni bora kwa uendeshaji wa baiskeli, alisema Bi Sharif. Kulingana na mamlaka ya usalama barabarani NTSA, magari 90,000 mapya huongezeka kila mwaka jijini Nairobi. Hii inasikitisha sana ukizingatiwa kuwa msongamano wa magari uliopo tayari ni mkubwa sana, aliongeza Bi Sharif. Alizungumza baada ya shughuli ya kuwahamasisha watu wanaoishi mjini Nairobi kutumia baiskeli kama njia mbadala wa usafiri. Katibu mkuu katika Wizara ya Nyumba na Maendeleo mjini Bwana Charles Hinga amesema kuwa kanuni ya kaunti ya Nairobi NMT polisi inatambua njia hizo mbadala za usafiri. Nikinukuu, Nairobi Integrated Urban Master Plan NIU Plan ya mwaka 2014 hadi mwaka 2030 tayari imebaini kuwa jijini Nairobi hakuna njia za kutosha za kutumika na uendeshaji wa baiskeli na watu wanaoenda kwa miguu, alisema Bwana Hinga katika taarifa iliyosomwa na Bwana Michael Owino. Basi mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa itakuwa tumefikia tamati ya habari zetu, na wanasema Swahili kwamba ukiona gazeti limechanwa jua limesomwa. Nimekuwa mtangazaji wako Zuhair Muhammad, ama ukipenda niite Zuhair Al-Ausi. Hadi wakati mwingine, siku kama hii, wakati kama huu, endelea kutizama Africa TV Swahili.